الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Pikipiki kando ya barabara. Bwana asifiwe sana. Somebody say kando ya barabara. Nilipoweka pikipiki nikapiga magoti nikamuomba Roho Yesu Kristo. Nilipomuomba nikaona mwangaza umekuja juu ukaingia kwa mfuko wangu. Nilipoangalia ndani nikaona noti ya tenga moja. Somebody say noti ya tenga moja. Nikamwambia shetani, if you want or you don't want, I'm going to eat nyama choma. Somebody say nyama choma where you are now. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo muujiza wako unakufuata mahali ulipo. Riwa saika rababo ishinde rebeshite rababo shalai riwa sasaka fanta ministro. Sasa hii yote inaitwaga janja na janja, au sio dadangu? Hiyo inaitwa janja. Na wewe unajua wazi hawa watu wote wanakuwaga waongo. Hebu endelea na hiyo vasi mwalimu wangu hapo tusikie vizuri.
Wakichoma moto na miili zao wenyewe,
Hawa wanateketezwa wao na wafuasi wao. Ehe.
wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula.
Ehe. Tena nani wanazuia watu wasioe? Father. Yaani sister haolewi, father haowi. Kwanza hii ni tabia gani? Mungu hajasema hivyo. Hakuna mahali Mungu amesema mtu asioe na yule asiolewe. Hakuna. Haya ni maneno ya uongo. Ukisoma Mwanzo 9:1, Mungu anamwambia Nuhu, nendeni mkaoane mkazae mkaijaze dunia. Alafu wewe unakuja unaambia sister hakuna kuoa na father hakuna kuolewa, maana Yesu hakuoa. Kwa hivyo ukioa utakuwa umeenda kinyume na sheria ya Kristo. Huo si ni unafiki na uongo wa hali ya juu? Hebu Waislamu wangapi tuko hapa? Nione mkono juu. Waislamu peke yao. Oh, tuteremshe mikono chini. Wakristo wangapi tuko hapa? Kama wewe ni Mkristo, hebu raise up your hand. Fellow Christian, wewe ni Mkristo, njoo brother. Come my friend, njoo tu. Kuja tu baba, usiogope na Mungu atakunaitwa nani?
Okay.
Njoo hapa Mr. Ken, mpe mic. Habari yako bwana Ken? Habari ya nyumbani.
Nzuri.
Umesema wewe ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Unashiriki kanisa gani?
ATG.
ATG.
Yes. Manake niulize vile ulikuwa unataka.
Ah, unajua ni nini brother? Siku hizi kuna makanisa mengi yanazuka ya ajabu mpaka si wenyewe tunachanganyikiwa. Kuna lingine hapa limeanza juzi linaitwa Helicopter of Christ Ministry. Yaani Yesu anapita juu kwa juu, analandi pale Moi Air Base. Ukienda kule Korogocho kuna lingine linaitwa Jet of Christ Ministry. Ukienda Huruma katikati kuna lingine linaitwa Airport of Christ Ministry. We niambie, pale kuna helicopter, pale kuna jet, pale kuna airport. Lingine limefunguliwa juzi linaitwa Finger of God. Kidole cha nani? Cha Mungu. Ati uruhusiwi kuoa mpaka upate chupa ngapi za bia?
Mbili.
Na mwenye unamuoa apate chupa ngapi?
Mbili.
Na yule anayewafungisha ndoa apate chupa ngapi?
Mbili.
Wale mashabiki wanaotizama wapate kachupa kamoja kama. Sasa wewe unaona ni dini hiyo?
Hiyo ni hiyo si dini.
Eh? Si dini. Sasa rafiki yangu ndo nakuuliza hiyo ATG ya kwako ndo inaitwaje? Maana ndo nataka kuifahamu hivyo. ATG.
ATD.
Maana yake kwa urefu ndo nini?
Oh, hiyo ni the reference of church.
Oh, ni Deliverance of Church. Sasa sio ATG, ni Deliverance of Church. Hiyo ni DOC. Sasa brother, wewe ni mfuasi wa Yesu?
Mimi sio mfuasi wa Yesu.
Ni mfuasi wa Ibilisi?
Mimi ni mfuasi wa Mungu.
Wa Mungu eh? Ah, kabisa. Mungu ulimjua wapi?
Mungu vile alivyoniumba ndio namjua.
Ulimjuaje? Vile alivyokuumba eh? Kwa hivyo wewe unaamini tu kuna Mungu basi.
Basi.
Ikifika Jumapili unaenda kanisani, si ndio? Sawa, mimi nataka kukuunga mkono kitu hicho kimoja. Wakati unaenda kanisani, nani aliyesema uingie kanisani?
Aliyesema niingie kanisani ni Mungu.
Wapi?
Yesu aliyotumwa aliingia katika sinagogi.
Ehe. Ah, kwa hiyo Yesu aliingia wapi?
Sinagogi.
Na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi najua nafahamu kama kanisa.
Unafahamu kama wewe na Biblia nani mkweli?
Kanisa. Mimi na Biblia utanielezea hiyo.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Ni Biblia.
Biblia, fungua hapo. Mfungulie hapo.
Ukurasa wa 1229.
Ajisomee, mpe ajisomee mwenyewe brother, ni msomi kasoma.
Haya,
Asomee ati ni msikiti.
Sinagogi ni nini? Sio ati. Imeandikwa au ati?
Okay, na mimi okay.
Ngoja kwanza. Imeandikwa sinagogi ni nini?
Naona ni msikiti.
Msikiti eh?
Yeah.
Kwa maana hiyo kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Ati msikitini.
Ati msikitini eh?
Yeah.
Waislamu wanaingia wapi?
Msikitini.
Ati msikitini, si ndio eh?
Yeah.
Wakristo mnaingia wapi?
Tunaingia kanisani.
Na Yesu alienda wapi?
Alienda msikitini.
Kwa hiyo Waislamu wako pamoja na nani msikitini?
Na Yesu.
Wakristo mnaenda wapi?
Tunaenda kanisani.
Muko pamoja na nani na Yesu yuko msikitini?
Okay. Sasa mimi najua msikiti yangu ni kanisa.
Ati msikiti wako ni nini?
Ni kanisa.
Haiwezekani. Kanisa na msikiti haviingiliani kabisa, havikubaliani kabisa. Nikuulize hivi, ushawahi kuona shekhe akihubiri kanisani?
Niulize. Sijamuona.
Pasta akihubiri msikitini?
Sijamuona.
Kanisa na msikiti vinakaa pahali pamoja?
Hapana.
Hapana. Hata mijengo yake pia ni tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo kanisa sio msikiti. Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Kanisa si nyumba ya Mungu, msikiti ni nyumba ya Mungu. Nikuulize swali kidogo.
Niulize.
Sawa kabisa. Wakati mnaingia kanisani mnahubiriwa na nani?
Basi.
Pasta. Pasta ni Kiingereza, Kiswahili
Kiswahili. Mchungaji.
mchungaji. Anakuongoza au anakupotosha?
Ananiongoza.
Yeremia 56. Ngoja tumuulize Mungu, wachungaji wanakuongozeni au wanakupotosha? Kwa sababu ni mahali tunaposhangaa wakati tunaona ibada tofauti inayofanyika. Watu wamevaa malong kwanza kanisani, pasta asemi, wasichana wamevaa miniskirt mpaka hapa urefu juu ya magoti. Umeona eh? Alafu hiyo miniskirt yenyewe imepasuliwa huku nyuma V. Unajua maana miniskirt? Mpe mic. Miniskirt unajua maana yake?
Ah, sijui.
Hujui mwalimu?
Nipo.
Miniskirt ni maneno mangapi?
Matatu.
Maana yake mini si cut.
Fupi. Angalia palipokatwa.
Mpe mic. Umesikia maana ya miniskirt rafiki yangu eh? Sasa hiyo ndio inavaliwa pale. Alafu akifika pale ati dada Jeni atoe ushuhuda na amevaa miniskirt.
Bwana asifiwe. Amen. Nimeokoka tarehe 22. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Ni wakati nilikuwa nikielekea Kawangware. Bwana asifiwe sana. Amen. Nilipofika pale Eastleigh, pale Garissa Lodge, niliona Yesu amesimama juu ya nyumba, juu yake ameweka Biblia. Bwana asifiwe sana.
We, wakati amevaa miniskirt paka hapa, mambo yote yako nje. We niambie, sauti ikiendelea kutoka, wewe utaangalia mitaa ya Kibera, Eastleigh ama utaangalia Kawangware? Utakuwa unaangalia wapi?
Huruma.
Rafiki yangu. Wewe unadhani ni masiara? Sio masiara rafiki yangu. Yaani mimi ndo nakwambia kweli.
Kweli kweli.
Si ndio? Alafu anaambia watu
Pigeni makofi tuweze kumwimbia Yesu pambio mbili.
Kwa.
Kuna makofi, makofi ya ajabu. Kuna makofi ya ajabu. Haleluya, kuna mateke mateke.
We umevaa miniskirt paka hapo, ukiweka 19 degree watu wataona nini? Number plate ya Kenya Wildlife Services.
KWS.
Brother Silim, na mapema twende msikitini kama Yesu, usibaki kanisani ukidanganywa.
Okay, ndio nataka nikuulize swali.
Haya, niulize swali.
Swali yangu moja hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi. Ukiniambia twende msikitini, kuna mahali nataka unielezee.
Weka wazi kabisa, wapi hapo?
Ndio hapa. Yesu alitumwa. Mtume Muhammad alitumwa.
Sana kabisa.
Hao watu wote walifanya kutumwa.
Ni kweli kabisa.
Sasa mimi ninamjua Mungu vile najua mjua Yesu vile naenda kanisani. Wewe msikitini wamjua Muhammad. Swali yangu ndio hiyo. Hao watu wote wamefanya kutumwa kanisani, naenda kumheshimu Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Sio Yesu, maana Yesu alitumwa. Muhammad alitumwa ama ndio Mungu? Swali yangu ndio hiyo baba.
Sasa shida iko wapi unajua? Waislamu wanaenda msikitini kama Muhammad, sawa eh? Na huyu Muhammad alichokileta si eti ni tofauti na Yesu. Yesu na Muhammad ni mtu na brother yake. Sawa eh?
Muhammad
Na Yesu wote ni wajukuu wa nani? Wa Ibrahimu. Muhammad katoka kwa Ismaili, Yesu kwa Isaka. Sawa eh? Hawawezi kuleta mafunzo tofauti. Ati Mungu wa Mtume Muhammad awaambie watu nendeni msikitini, alafu wa Mtume Yesu amwambie watu nendeni kanisani. Haiwezekani. Biblia nzima from Genesis to Revelation hakuna vasi inayosema Yesu aliingia katika kanisa. Hamna. Ila Yesu alienda wapi?
Msikitini.
Nyinyi Yesu wenu wa kanisani ametoka kwenye Biblia ipi mpaka mmejifunza mkasema tunaenda kanisani? Kwa sababu sisi Waislamu tunaenda msikitini kama Muhammadi, kama Yesu, kama Musa. Unamjua Musa aliyepewa Taurati?
Eh.
Alikuwa anaingia wapi?
Musa, utanisomea
15:21 Matendo, sikiliza kwa makini. Endelea, inasemaje?
Inasema, kwa maana tangu zamani za kale
Kwa maana Nabii Musa, yule Musa
Musa ana watu hubiria mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Masina, mpe maiki.
Anayo.
Kwa hiyo Musa alikuwa anaingia wapi?
sinagogi.
Sinagogi. Biblia imesema ni nini?
Nasema msikiti.
Kwa hiyo Musa alikuwa anaingia ndani ya Yesu, anaingia ndani ya Waislamu, anaingia ndani ya Wakristo, wanaingia ndani ya, wanamfuata nani kanisani?
Msikiti. Msikiti. Msikitini. Kanisani. Wanamfuata Mungu.
Wapi ushahidi? Umesema unaitwa nani?
Julius.
Julius. Wewe ni Mkatoliki.
Kabisa.
Baba Julius, mimi sikuulizi swali kama nilivyokueleza. Nasema hivi, unajua hakuna haja ya kumpinga Mungu kwa njia za ujanja. Yaani sikwambii wewe, naambia wale wakubwa ambao ndio wamesababisha wewe umeingia ndani.
Sawa. Ni kweli.
Nasema hivi, ndani ya Catholic Church kuna masanamu. Sanamu unajua maana yake?
Yeah.
Unajua sanamu eh?
Yeah.
Yako ama hakuna?
Hamna.
Hamna masanamu.
Ah, sijaona.
Hakuna kitu kilichochongwa mfano wa sura ya binadamu na sio binadamu.
Ipo lakini siamini.
Eh?
Ipo lakini zile si sanamu ile.
Ni nini?
Ile si sanamu.
Kwani sanamu ni kitu kikoje? Zaburi 115:4. Ona sanamu ili iitwe sanamu, Mungu anasema huwa ikoje? Alafu niambie iko ama hakuna. 115:4 Zaburi inasemaje?
115:4 Zaburi inasema, sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Inasemaje? Siku hizi dhahabu na fedha ni ngumu kupata, mbao pia zipo. Endelea.
kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni.
Endelea. Mpe.
Anayo.
Kuna kitu kama hiyo huko?
Ile hakuna, hiyo ni kulingana na uamuzi wenu, manake kwetu si ile si sanamu.
Sanamu Mungu anasema ina mdomo lakini haisemi, ina macho kama binadamu yalivyotengezwa lakini haioni. Iko hiyo ama hakuna? Hata hapa nikitembea St. Teresa's pale chini naona moja liko pale juu la Mama Maria. Mkiingia pale mnapiga magoti, salamu Maria, mama wa Mungu, umejaa neema na kweli, Bwana yu pamoja nawe, Yesu mzao wa tumbo lako amebariki. Salamu Maria, mama wa Mungu. Mungu ana mama kweli brother?
Ile kulingana na uamuzi wetu, ile si sanamu, ile ni imani yenu.
Si imani.
Ile ni imani yenu, kwa kwetu si ile si sanamu.
Sasa kwa kwenu si sanamu, lakini Mungu kasema ni sanamu. Sasa mtampinga Mungu?
Ile mimi siamini.
Uamini eh?
Si wenyewe watu waamini ile.
Alafu pili, mwisho sasa, kuna kitu mnakunywa, mpe maiki. Kuna kitu mnakunywa?
Iko.
Kitu gani ile?
Ile divai.
Divai ni nini?
Ile si pombe. Ile si pombe ile, si pombe ile.
Si pombe. Ngoja nimuulize Mungu mwenyewe. Mimi sikai na nyinyi, lakini Mungu anakaa na nyinyi kila siku na anawaona. Ngoja nimuulize Mungu, divai mnaokunywa wa Katoliki ni pombe au si pombe? 9:20 Genesis.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Nuhu sana kabisa, akapanda mizabibu, Mpe.
Anayo.
Kumbe mtu akinywa divai anafanyaje? Akinywa divai mtu anafanyaje?
Biblia inasema analewa.
Na kinacholewesha kinaitwaje kwa lugha nyingine?
Pombe.
Kwa hiyo divai ni nini? Mnakunywa ndani ya, kama mnakunywa pombe kanisani, kwenye baa watu watakunywa nini? Mineral water. Brother, nakushauri usilimu na mapema. Sikulazimishi, lakini nakwambia usilimu na mapema, kwa sababu ile si dini tena.
Hiyo ni kweli.
La ajabu kabisa ambao litawapeleka motoni, ndugu zangu, labda msilimu. Kuna jamaa mmoja kule Vatican, mnamuitaje? Pope. Pope ni herufi ngapi? 4. Pope, si ndio? Hebu anza right nenda left. Pepo, yani shetani. Kazi ya shetani ni kumpinga nani? Mungu. 23:9 Mathayo ndio hiyo sasa.
Inasema 23:9 Mathayo.
Inasemaje?
Inasema wala usimwite mtu baba mtakatifu duniani.
Naam. Mpe.
Anayo.
Yesu anasema usimwite mtu yoyote baba mtakatifu. Wapi?
Duniani. Ukiona mtu anakubali kuitwa Baba Mtakatifu hapa duniani, amepinga maneno ya nani? Ya Mungu. Na amepinga maneno ya Mungu ni mfuasi wa shetani. That's why huyu anaitwa Pope, yani pepo, jini, shetani, ibilisi. Kazi yake ni kumpinga Mungu Papa, na ndio chairman wa Catholic dunia mzima. Na saa hii Ismaili, hebu toa ile picha ya Pope akimpigia shetani saluti, kwa sababu yeye mwenyewe ni memba katika kanisa la shetani, kwa sababu yeye mwenyewe kazi yake ni kumpinga Mungu. Ngoja nikuoneshe Pope Benedict anampigia shetani saluti kwa vidole vitatu na anatoa shukurani zake za dhati, kwa sababu alipomfikisha ibilisi hakuna mtu yoyote kwa urahisi anaweza kufikishwa pale. Ngoja nikutolee hiyo picha nikuoneshe, ndio ujue. Unajua kama vile DC anapigiwa salute ama OCS ama president, basi shetani naye anapigiwa salute kwa vidole vitatu kwa mikono yote miwili. Unaona hii maneno? Huyu ni nani rafiki yangu? Sema kweli.
Huyu ni popo.
Ni Pope. Amefanya nini?
Mikono.
Ameinua mikono, alafu amefanya design gani hii? Hiyo inaitwa satanic hand signal. Hiyo ni kumpigia shetani salute, kwa sababu wewe ni memba katika kanisa la shetani. Kama wale hawajaiona, nadhani ndio hii, wajionee tu, waseme ushe anaongea maneno hayapo ama hakuna. Ndiye yeye huyu anaitwa Papa Benedict, na amempigia shetani salute kwa vidole vitatu, tena kwa mikono yote miwili, as a satanic member, the devil masonic member. Ukifanya namna hii unampigia ibilisi salute na kutoa shukurani zako za dhati kwake, japo wewe humuoni, yeye anakuona. Shetani anapigiwa saluti namna hii, hii pembe mbili, kwa sababu Mtume Muhammad anasema ibilisi ako na pembe mbili. That why hawa wanafanya hivi ni kumaanisha wao ni mamemba from the church of Satan. Kwa hivyo brother, nakuomba uhame na mapema, hama na mapema brother, hii sikulazimishi, lakini hama. Hebu Waislamu tuko wangapi tena? Nione mkono juu. Waislamu. Habari ya nyumbani?
Salama kabisa.
Weka maiki karibu na mdomo kama mimi. Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph. Wewe ni Mkristo?
Kabisa.
Unashiriki kanisa gani?
African ADC.
Kwa hiyo brother, wewe ni Mkristo
Wa Mungu.
wa Mungu eh? Unasema Pope ni nani?
Si mtume wa Mungu.
Nani huyo?
Pope.
Anaishi wapi?
Duniani.
Na alipewa kitabu gani kama mtume?
Cha Yesu Kristo. Sasa Injili kwa Yesu Kristo.
Wewe unamwamini huyu Pope?
Sijamwamini.
Sasa subiri hapo hapo. Divai ya Mungu kanisani mkisema ni damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Ndio maana yake maandiko inasema.
Na tangu Yesu afe mpaka wa leo kwa imani yenu ni miaka 2012. Je, bado mnakunywa damu yake? Kwani damu ya Yesu ilipomwagika msalabani ilikuwa kontena ngapi? Sababu Tanzania wanakunywa, Burundi, Rwanda, dunia mzima. Na mulihifadhi kwenye friji ya aina gani ambayo haijaoza mpaka wa leo? Ile sio damu, ni pombe inatengenezwa pale South B kwenye kampuni ya madevoshpa kutoka South Africa inaitwa London Distillers Company. Ukienda kwenye duka lao wameandika divai, wameweka glass yenye mguu mmoja, wameweka divai nusu, wanakwambia divai or the church wine, pombe ya kanisa. Alafu nyinyi mnaambiwa ni damu ya Yesu, unadanganywa, mnakunywa ulevi, mtachomwa. Ama na mapema.
Ni vile tu nini msikiti wanaamini tu kwamba ati kuna Muhammad.
Ati msikiti wanaamini kwamba Alafu shida ni nini?
kuna Muhammad. Muhammad akakufa.
Alafu Hata Ibrahimu alikufa akazikwa, ndio baba wa imani.
akazikwa.
Musa ambaye unafuata torati yake alikufa akazikwa. Shida na wewe, kwani wewe unaamini Yesu alikufa akafufuka?
Manake.
Akaenda wapi?
Mbinguni.
Na Muhammad alikufa akabaki wapi?
Duniani.
Wewe ukifa saa hii utabaki wapi?
Hapa hapa.
Kama nani? Kama nani rafiki yangu eh? Sasa wacheni kupiga kaka ambayo haina mpango. Sawa? Na kupiga ndombolo za Yesu. We, fungua Biblia Yohana 1:1 inasema hivi ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno na neno kulikuwa kwa Mungu. Na yani sasa huwezi pata Muislamu msikitini baada ya Juma ama kabla ya Juma imamu amepanda kwenye mimbari.
Piga kanzu yake, atupigeni Waislamu nyote hapa msikitini. Tu cha kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa akapigwa bakora hapo, akukae mtu hapo.
Katiwa kikoto.
Pigwa bakora hapo, akukae mtu. Saa hiyo hiyo hapo Ijumaa inamalizikia hapo. Wewe unafikiri masiara, nyinyi mnaipigia rege hiyo Biblia? Eh? Brother Silimu na mapema mimi nakushauri, Ukristo si dini. Wakristo hawana dini. Umeelewa vizuri eh? Wakristo wote dunia mzima mpaka wa leo dini hawana. Hebu Waislamu tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Teremshe mikono chini. Mama, habari yako? Habari ya nyumbani. Naona uko job, si ndio? Mama, unaitwa nani?
Mary.
Mary, wewe ni Mkristo? Na shiriki kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Na Yesu alienda kanisa gani?
Catholic.
Yesu. Yes, unajua Yesu ndiye njia, kweli na uzima mama, ama hujajua hiyo? Na hakuna mtu ataenda kwa Baba mpaka apitie kwa Yesu, kweli?
Ndio tunaambiwa na Catholic.
Sasa kama nyinyi hamwendi kwa Mungu mpaka mpitie kwa Yesu, nyinyi mnaenda Catholic Church. Na Yesu alienda kanisa gani?
Huwezi jua.
Huwezi jua. Haya, sawa kabisa, hiyo tuache. Mkiwa kanisani, unajua baa mama, baa unakujua? Watu wanakunywa nini?
Pombe.
Okay. Catholic unakujua? Unakunywa nini?
Bei.
Ambao ni nini divai?
Pombe.
Okay. Baa unakujua mama?
Si ndio?
Okay, kule ndani ya baa watu wanakaa wanawake na wanaume pamoja ama wanatengana?
Wanakaa pamoja.
Okay, kanisani Catholic unakujua? Wanawake mna wanaume mnatengana ama mnakaa pamoja?
Wanakaa pamoja.
Sawa sawa na wapi?
Na baa.
Okay. Alafu sasa kwenye baa kuna wengine wenye baa huwa ni wanaume, wengine ni wanawake. Yaani pale kwenye baa kuna mara mbili. Viongozi wanaweza kuwa wanawake au wanaume. Kweli ama si kweli? Asante. Kanisani kuna viongozi wanaume
Ni father.
na viongozi wanawake,
Ni masista.
Masista. Kwa hivyo pia kuna viongozi wanaume na alafu father anaoa
Haoi.
na sister.
Haolewi.
Sasa unataraji hawa watafanya nini ba? Kwani hawakuli mrenda?
Kuranga nje.
Oh, eh? Wanakula?
Wanakulanga nje.
Yaani pale ndani kwa compound mambo hayaendi, maana watagundulika. Asa bora wakatengeneze huko nje kibarua chao, wakirudi kila mtu yuko sawa, alafu anasema father usioe na sister usiolewe, kwa sababu sio mpangilio wa kiroho. Somebody say Jesus. Wakati unatoa ushuhuda in the name of Lord Jesus, lazima ukae katika hali ya ngangari. Somebody say ngangari. Unajua ya kwamba, sio unajua ya kwamba, sauti na nyongo, au sio mama? Unajua ya kwamba wakati nilipokuwa nikielekea Kisii au Nakuru, Bwana asifiwe sana, nilikuwa nimepanda basi ambayo inaitwa Otange, Bwana asifiwe sana. Wakati tunafikia pale Nakuru, nikaona Roho ameniteremkia nikiwa namba 65 kule nyuma. Hallelujah. Hallelujah. Nataka usikilize ushuhuda wa kiroho ambao ulinitokea. Nikaona Roho ameniteremkia akaniambia hiyo mlima Mai Mahiu iko na kona kali sana. Somebody say hallelujah. Mwambie dereva atoke, Yesu awe driver in that steering. Somebody say Jesus. Nikaanza kupiga magoti katika basi, nikamwomba Roho, Yesu akateremka, dereva akabarikiwa, kondakta akabarikiwa. Nikamwambia dereva toka kwa steering, Yesu ataendesha mpaka Nakuru town. Na dereva akatoka akaenda akakaa seat number 67. Yesu akaendesha basi ya Otange mpaka Nakuru town. Somebody say Nakuru town in Jesus name. Reba saikarababoshinde, mahali umekaa muinulie Yesu mkono, mwambie Yesu anakupenda. Rebe shinti rababosha ibris bila sitagisowe. Dada, hii ni janja na janja ule hii. Dada, wewe ukiangalia kweli hapo ni sawa? Si sawa dada. Kwa nini mudanganywe sasa? Eh?
Niliingizwa na mama yangu kwa Catholic.
Ulifanya kuingizwa. Sasa si utoke mama.
Hata sasa siendangi lakini nitajaribu.
Toka kabisa mama kiuslimu. Basi mama hama, silimu mama. Uwe Muislamu twende msikitini kama Yesu. Au unasemaje mama?
Sawa.
Uko tayari saa hii?
Haina haja kwa safari.
Usilimu haina lazima ya safari. Usilimu ni maneno mangapi mami?
Mawe.
Kwa nini safari unaenda wapi? Home.
Embu.
Embu nyumbani. Embu kuna msikiti.
Ama hakuna?
Uko nayo.
Sasa mimi nataka usilimu mama, uwe Muislamu, nimpigie imamu kule M. Nimwambie mama imamu, kuna mama mmoja amesilimu ni wa huko, hebu msomesheni dini ya Kiislamu. Wewe unakwenda unasoma, unajua ilmu ya Mwenyezi Mungu kuliko kuambiwa tu Kiingereza na mambo ya jua kali jua kali. Dada, kusilimu si kazi kubwa, wala ubebi gunia kama hivi umebeba mzigo. Maneno mawili tu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bas, si mambo na kuwekelewa mzigo. Habari brother Nicholas, hebu njoo Mr.
Nicholas.
Nicholas, kuja, tusiogope, hapa hakuna vita, hapa ni neno la Bwana. Nicholas ka have a seat. Unashiriki kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Si usilimu tu brother, badala ya kudanganywa.
Sikudanganywa.
Ni ukweli gani mko nao kule?
Sisi tunamfuata Yesu.
Mnamfuata Yesu kabisa? Okay. Brother, unasema mnamfuata nani?
Yesu.
Aha. Unasherehekea Christmas.
Ndio.
Ni siku ya kuzaliwa nani?
Yesu Kristo.
Imeandikwa wapi kwenye Biblia?
Si kuandikwa kumeandikwa kwenye Biblia.
Aha.
Lakini hiyo ndio siku yenye alizaliwa.
Kwa hivyo mnaamini kitu ambacho hakuna kwenye Biblia.
Kulingana na venye sisi tulikuta kukifanywa, ndio tunafuata.
Kwa hiyo mnafuata yale mliyoyakuta nao wa baba zenu na babu zenu, hamfuati kilichoandikwa.
Ndio hiyo. Wacha nikwambie. Hata wewe leo,
Mimi hakuna kitu nafuata cha kidini ambacho hakijaandikwa. Hapana, sina hiyo. Kwa sababu gani? Unajua haiwezekani nifuate kitu ambacho hamna hapo. Nitakuwa nimekitoa wapi sasa? Wakristo mnafanya makosa kusherehekea sikukuu ya Christmas kwa sababu hii ni sikukuu ya devil worshiper. Nikupe ushahidi?
hebu kwanza nikuulize swali.
Uniulize swali, yani ulize swali.
Haya, tangu kitambo zamani, kabla ya Yesu kukuja na pia Muhammad, kulikuwa na watu wanafuata Mungu, si ndio? Na wako wanaenda kwa kanisa pia.
Walikuwa wanaenda msikitini.
Sikiza, hawako wanaenda kwa kanisa, hawako wanaenda kwa msikiti, si ndio?
Hapana, umekosea. Walikuwa wanaenda msikitini. 15:21 Matendo.
Musa
Nabii Musa, mpe. Musa na Yesu nani wa kwanza?
Musa
Musa na Muhammad nani wa kwanza?
ni Musa,
Mpe aendelee sasa, sikiliza.
Musa ana watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Katika kila mji husomwa kila Sabato masinagogi. Mpe. Kwa hiyo Musa nabii alikuwa na watu wake wanaingia wapi?
sinagogi, ndio msikiti,
Unajua maana sinagogi ni nini? Kwa hiyo zama za Musa tayari kuna nyumba gani za ibada?
msikiti, msikiti.
Na watu wanaenda wapi? Sasa tuje Christmas sasa.
Sawa
Mambo ya kusema kabla Muhammad Uislamu ilikuwa hakuna, hao ni waongo wa somo la CRE. Kule primary na watachomwa. Wanadanganya watu, wanasema Uislamu ulikuja na Mtume Muhammad 570 AD. Kabla ya hapo Uislamu ilikuwa hamna. Hiyo ni propaganda ya mapasta. Lakini kwenye Biblia haikubaliani. Sasa niko na picha hapa rasmi za Kalad ambao nitakuonesha. Wa kwanza wewe rafiki yangu mzuri, au sio eh?
sawa,
Waislamu ni haramu kwa sababu juzi tumekuwa mji wa Mombasa.
tafadhali nataka kukuuliza, hiyo siku unasema ya 25, si tunataka huko kwa church?
Niulize. Si mnaenda huko kwa church kudanganywa maskini.
Tunaenda kwa church. Sasa tukisema kwa ukweli, Yesu alizaliwa siku gani?
Ndio hapo sasa naja nikueleze siku gani alizaliwa, si Disemba.
Sawa sawa
Lakini siku hii Waislamu ilianza wapi? Haikuanza Palestina wala haijaanza Amerika ama Italy. Imeanza Iraq. Si unajua Iraq kwa Saddam Hussein yule alinyongwa Babylon.
sawa
Kutoka Baghdad Iraq to Babylon ni kama 38 kilometers. Sawa eh?
sawa.
Pale Babylon palikuwa na the devil Masonic president ambaye alikuwa ni member from the Church of Satan, na he was 33 degree member from the Church of Satan. Anaitwa Namrudha bin Kanaani, nyinyi mnamuita Nimrodi. Unajua jamaa aliyeitwa Nimrod kwenye Biblia? Unamkumbuka eh?
Namkumbuka.
Huyu jamaa alikuwa ni devorshiper mkubwa sana. Na huyu jamaa alipokuwa pale Iraq, Alikuwa anajiita yeye ndiye Mungu mwenyewe, kwa sababu kwanza alikuwa multi-trillionaire. Akajiita yeye ndiyo nani? Ndiye Mungu. Na akatenga siku maalum ya yeye watu wakusanyike ndani ya Iraki mzima wamwabudu yeye. Na yeye Namruza au Nimrodi alikuwa na bibi yake anaitwa Semiramisi. Sawa eh? Bibi ya Nimrodi alikuwa anaitwa Semiramis. Kwa sababu alikuwa ni bibi ya Mungu, ikawa imetengwa siku rasmi ya yeye pia kuabudiwa. Hiyo siku unajua inaitwaje? Ya kumwabudu Mungu bibi ya Nimrod.
Aje.
Inaitwaje hiyo siku, Mwalimu Ismaili?
Woman Worshiping Day.
Inaitwa Woman Worshiping Day. Sawa sawa eh?
Sawa.
Siku ya kuabudu Mungu mama. Sawa sawa eh? Waingereza hii Woman Worshiping Day ndio walikuja wakafanya ukarabati, ndio hii siku mnaita Monday. Sawa sawa eh? Sasa sikiza vizuri, kama sijakosea, Namrudha bin Kanaani wakati anaishi na Semiramis waliishi miaka mingi hawakupata watoto. Sawa eh? Wakati Namrudha anajiita Mungu, Mwenyezi Mungu alimleta Nabii Ibrahimu, baba wa imani.
Okay.
Akamwambia Ibrahimu kwenda akamwambie Nimrod aache kujiita nani? Mungu. Ibrahimu alipofika kwake akamwambia, wewe Nimrod sio Mungu. Nimrod akamwambia, wewe Ibrahimu una wazimu, mimi ndio Mungu hapa, watu wote wananiabudu miaka yote, wewe unakuja unasema nini? Ibrahimu akamwambia, Mungu wangu aliyenituma ndiye ameumba mbingu na nchi, na analitoa jua mashariki analipeleka magharibi. Kama wewe ni Mungu, litoe magharibi lirudishe mashariki. Nimrod akapata aibu.
Haiko.
Alipopata aibu, Ibrahimu alipoondoka, Nimrod hakuacha, aliendelea. Mwenyezi Mungu akasema, sasa wewe Nimrod usikii, na wewe kwangu si chochote, ngoja nikutie adabu. Mwenyezi Mungu alimleta mbu mmoja. Unajua mbu?
Eh.
Mosquito.
Eh.
Wasomali wanaita kaneo wala si ndio? Akaleta umbu mmoja tu, akaingia ndani ya pua ya Nimrod. Yule umbu anazunguka tundu hii, anatoka anaingia tundu hii. Nimrod anang'ang'ana, fye fye, wapi? Fye fye, mpaka macho anakuwa mekundu, mbu hatoki. Mwisho akaambia bodyguard wake, mimi sina raha, kujeni kwa state house yangu, chapa mimi makofi pande hii na pande hii, mbu itateremka. Wakaenda bodyguard wangapi?
Wanne.
Wanne kwenye state house yake, wakaanza kumchapa makofi Nimrod, pa pa, piga makofi pia pia, mpaka wale bodyguard wanasikia huruma, wanauliza, Namrudha, wewe si ni Mungu wetu na si unaumia? Lakini Nimrod anawaambia, tangu lini Mungu akaumia? Mimi siumii, endelea. Lakini anaumia, anajikaza tu. Umeona bwana, anaumia kabisa. Siku moja Namrudha, siku ya tatu, kichwa ilifura ikawa kama 20 liters ya maji. Nimrod aliaga dunia akafa. Alipokufa, Ibilisi aliyelaaniwa akamtokea bibi ya Nimrod ambaye ni Semiramis, akamwambia sasa mtapata aibu. Ibilisi anamwambia nani? Semiramis, bibi ya Nimrod. Anamwambia sasa mtapata aibu, huyu alikuwa anajiita Mungu na mimi ndio nilimwambia, sasa hivi kashakufa, sasa itakuwaje sasa hivi aibu? Kwa hivyo wewe subiri, mimi nitakuletea Kiswahili cha kuwadanganya hawa watu. Watu wakikuuliza waambie Nimrod ameenda kulitembelea jua, alafu huyu Nimrod msikeni kisiri. Ibilisi anampatia instruction Semiramis. Basi Semiramis akaita wale bodyguard wanne, wakamzika Nimrod usiku usiku. Mwezi ulipopita, wa pili ukapita, wa tatu, Nimrod haonekani. Raia wa Iraki hawakuvumilia, wakamuuliza Semiramis, huyu Mungu wetu Nimrod yuko wapi? Mbona hatumuoni? Semiramis akawaambia, msidhani Mungu wenu alikufa, yuko hai, lakini alisafiri, ameenda kulitembelea lile jua, kwa sababu yeye ni Mungu, anajua mambo kabla. Ameenda kulitembelea jua na kulifanyia repair, kwa sababu ashajua ya kwamba jua lilikuwa litakosa barabara yake karibuni. Kwa hivyo subirini, yeye atakuja. Raia wa Iraki wakauliza Semiramis kwenye jukwaa, kama vile Uhuru Park, watu wamejaa. Wakamuuliza, sasa yeye kama ako ndani ya jua, sisi tutamwabudu vipi? Na yeye ndio Mungu wetu, na yeye ako ndani ya jua. Semiramis akawaambia, hiyo ni kazi ndogo, mkiabudu hilo jua ndio mtakuwa mmemwabudu nani? Nimrodi, kwa sababu Nimrodi mwenyewe ako ndani ya hilo jua. Ndio watu wakakaa wakaanza rasmi ibada ya kuliabudu jua. Sawa eh? Waingereza waliita Sun Worshiping Day, siku ya kuliabudu Jua. Mwingereza akaona hili neno liko wazi, tutagunduliwa sisi kuwa ni madevoshpa. Hili neno sun worshiping day, wakaondoa neno worshiping katikati, likabakia neno sun kule mbali na neno day, wakavuruta neno day karibu na neno sun wakaunganisha, likasomeka vipi?
Sunday.
Ambao ndio mnaita juma ngapi?
Jumapili.
Mpaka wa leo hii. Maneno si yangu, Ezekieli 8:13 msomee.
Inasema 15 ama 16.
Nasemaje? 15.
Inasema akalileta mpaka ua ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Naam. Naam. Mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu pale.
kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea mashariki. Basi nao wanaliabudu jua.
Nao mpe.
Anayo
Kazi yao ilikuwa ni nini?
Kuabudu jua.
Walikuwa na muabudu Nimrodi, wakidanganywa kwamba yeye ako ndani ya.
Jua.
Sasa Semiramis amebaki ana kila kitu, lakini Bwana hana. Ikafika wakati mwili umemlemea, unataka haki ya hata kama we mzee uko na kila kitu, si lazima utataka bibi.
Yake, si ndio?
Basi alipoona hali imemlemea, Semiramis alitongoza bodyguard wake mmoja.
Wa.
Akatongoza bodyguard wake mmoja, akalala naye. Alipozini na yule bodyguard, Mungu akajalia ujauzito kwa Semiramis. Wameishi na Nimrod miaka yote mpaka amekufa hakupata watoto, lakini amezini tu siku ya kwanza na bodyguard, Semiramis amebeba mimba. Alipoona amebeba mimba, tumbo limekuwa kubwa, Ibilisi akamjia Semiramis kwa mara ya pili, akamwambia, wewe umebeba mimba na watu wote pia wewe wanakuabudu kama Mungu wao. Huoni itakuwa aibu leo raia wa Iraki wakikuuliza, we Mungu wetu, mbona leo una mimba? Tangu lini Mungu akawa na mimba? Huoni utapata aibu? Semiramis akamuuliza Ibilisi, sasa mimi nifanye nini? Nitafanya nini? Ibilisi akamwambia Semiramis, kwanza nisujudie mimi, niabudu, nikupatie kinga ya Kiswahili cha nguvu. Semiramis akaanguka chini akamsujudia shetani. Alipomsujudia Ibilisi, sasa alipoenuka, Ibilisi akamwekea mkono Semiramis, akamwambia, wewe ni mtu wangu, siwezi kubali upate aibu. Sikiliza Kiswahili nitakupa. Wakikuuliza waambie siku moja ulitoka asubuhi. Si wanajua Mungu yuko ndani ya jua? Waambie ulitoka asubuhi wakati jua linachomoza, ukamsalimia Mungu jua, ukatoka mshale mmoja ndani ya jua piushi, ukaingia tumboni mwangu, ndio hii tumbo limefura. Wadanganye hivyo. Sawa rafiki yangu, Semiramis akawa amepata lugha ya kujitetea mbele ya raia wa Iraq. Sasa hiyo ana mimba ya uzinifu, ukumbuke. Basi baada ya miezi 4 watu walipomuona ana mimba, raia wa Iraq wakauliza, haya imekuwaje? Imekuwaje wewe Mungu wetu leo una mimba? Tangu lini Mungu akawa na mimba? Akamwambia, hii mimba hakuna mtu alizini na mimi. Anafuata maneno aliyopewa na Ibilisi ili adanganye watu. Akasema, Mungu ambaye ako ndani ya jua mnafahamu, mimi hii sijazini, hii ni mimba yake, kwa sababu mimi nilitoka asubuhi pale varanda State House nikawa naona jua linachomoza. Asa nikawa namsalimia Mungu jua kule aliko Nimrodi, ndo akatoa mshale ship kama kujibu salamu zangu, kwa sababu alipotoa mkono ni mbali, huwezi kuona. Alijibu salamu zangu kupitia mshale ship ukaingia tumboni mwangu. Kwa hivyo ndio unaona saa hii tumbo limefura. Semiramis aliilea ile mimba ya zinaa, akaja akajifungua yule mtoto wa haramu usiku wa kuamkia tarehe 25 mwezi wa Disemba saa 6 ya usiku ndo anajifungua huyo mtoto wa zinaa, akamweka mapajani mwake. Alipomweka mapajani mwake akampa jina la Tamuzi. Sawa my friend?
Ndio.
Alipompa jina la Tamuzi, kwa sababu ni mtoto wa Mungu, sasa ikabidi pale pale itengwe siku ya yeye kuabudiwa, ikaitwa Tammuz Day, ambayo kwa saa hii Kiingereza inaitwa Tuesday. Sawa sawa my friend?
Sawa.
Ezekieli 8:13.
inasema, akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Soma hapo. Tafadhali wala
Yote nianze tena. Akaniambia tuanze 14. Ndipo akaleta mpaka mlango wa kuingilia kati ya nyumba ya Bwana.
Ezekieli 8:13.
Ndio hapo ulielekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi
Haya, anza hapo. Ehe. Wanawake wameketi wanamlilia na kumwabudu nani?
wakimlilia Tamuzi.
Ndio huyo mtoto wa zinaa aliyezaliwa usiku wa kuamkia tarehe 25 Disemba, ambao nyinyi mnadanganywa, mnaambiwa ni siku ya kuzaliwa nani?
Yes.
Hakuna kwenye Biblia nzima. Na hiyo siku ikifika usiku wa kuamkia tarehe 25 Disemba, kwanza kabisa preparation ni jamaa mmoja anaitwa Santa Claus, au kwa jina la pili Father Christmas. Sawa?
Yeah.
Unajua maana ya neno Santa Claus? Hebu mfungulie hiyo gazeti ya Wakristo, mumeandika wenyewe. Hebu angalia hapo neno Santa Claus. Ni yeye ama sio yeye huyo kwanza aliyepigwa picha hapo?
Ndio huyu.
Ni yeye.
Yeah.
Angalia neno Santa Claus, wamebadilisha maandiko mawili matatu.
Yeah.
Santa yani ni nini hapo mbele?
Satan.
Satan nini?
Christ.
Sasa unaona hii neno Santa, herufi ni hizi hizi hapa, hakuna kitu imeongezeka.
Yeah.
N iko hapo, ameweka katikati. A ndio hii, A, T ndio hii, A ya pili ndio hii, S ndio hii. Hapa hapa Satan Claus wamekuandikia Santa, wamechukua hii neno huku mbele N wameweka hapa katikati.
Okay.
Umeona vizuri?
Alafu akamuuliza, how Kenyans, vipi wa Kenya worship the devil, wanaabudu ibilisi in every Christmas festive, yani katika misimu ya Krismasi anayo.
Ehe. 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 Mpe mic. Umejionea my friend mwenyewe.
Tumejielewa.
Kwa hiyo ukisherehekea Christmas, wewe uko katika ibada ya kumwabudu nani?
Satan.
Shetani. Ndiye huyo hapo Father Christmas. Amepigwa picha. Unaona yule aliyoshikilia sigara hilo? Sasa wanalileta kwa picha kwamba ni muovu. Kwa hiyo ukisema Santa Claus maana yake ni Satan Claus.
Alafu akamuuliza ni watoto wanaambiwaje?
Watoto ikifika hiyo siku, unaona waandishi wa habari wa Citizen, KTN wanakwenda kwenye watoto wadogo kama vile primary, wanauliza do you love Santa Claus? Watoto wanasema yes of course we love Santa Claus. Kumbe maana yake ni Satan Claus. Sawa rafiki yangu eh?
Yeah.
Kwa hivyo nakushauri uhame na mapema. Nakushauri hama. Ukristo si dini, Ukristo ni barabara ya kuwapeleka watu jehanamu. Mimi nakueleza kweli brother. Sikulazimishi, lakini nakwambia ukweli. Na kusilimu ni maneno mangapi? Mawili tu. Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, na Yesu ni mtume na Musa. Basi ushakuwa Muislamu.
Wacha kidogo nikwambie.
Haya, niambie.
Mamangu ni Mkatoliki.
Aha.
Na si ati hii ni siku ya kwanza kukuja hapa.
Ndio.
Nimekuja mara mingi. Saa unajua sasa lazima nimuulize kama naweza ikiwa Islam.
Unamuuliza nani?
Mamangu namuuliza.
Oh, unaenda kuuliza mamako? Ah, ngoja nimuulize.
Sasa nikwambie.
Haya, nasikia.
Sasa niendelee.
Haya, endelea.
Haya. Nikaenda nikamwambia mimi naweza silimu. Akaniambia nisisilimu.
Alikwambia usisilimu.
Sikiza mwisho. Nikamuuliza sasa nikatae kusilimu kwa nini? Unaona? Sasa nieleza mambo mengi sana.
Kama yapi?
Kama nimezaliwa kwa Ukristo,
Usitoke kwa Ukristo.
nisitoke kwa Ukristo. Na kama nilizaliwa kwa Uislamu hawezi kunilazimisha niende kwa Ukristo.
Asante. Sasa sikiza nikwambie jawabu zuri. Kwa hiyo mamako hataki wewe uwe nani?
Muislamu.
Sasa subiri, ona Yesu maneno hayo aliyajua na alitokea wakati wake akajibu. 10:37 34 kwanza Mathayo.
10:34 kitabu cha Mathayo inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Hebu anza pale kwanza. Ehe. Yesu anasema hakuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
La, bali endelea.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Yesu kaleta fitina baina yako wewe na babako, na binti na mamaye na mkwe.
na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu
Endelea. Sasa adui zako my friend,
ni wale wa nyumbani mwake.
mpe.
Anayo.
Adui zako wanaokuuza ukachomwe ni wale wa nyumbani mwako. Mmoja wa kwanza ni mamako, anakuuza wewe ukachomwe, wewe mbembeleze tu. Siku ukifa hautazikwa na yeye kaburi moja, yeye anaenda lake na wewe unaenda lako, unachomwa peke yako.
Kwa hivyo adui za mtu, Yesu anasema ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hivyo wewe nyumbani kwako adui zako wanakuuza ukachome. Moja ni mama yako. Unakataa, nikuulize swali, mama yako akikwambia kula mavi utakula?
Nize. Siwezi.
Na si ni mama yako?
Siwezi kukula.
Kwa nini si mama yako?
Sinajua ubaya wa mavi ni nini.
Okay, kwa hiyo huwezi kula eh?
Siwezi kukula kitu kama hiyo.
Sasa kama mama yako anakuambia ingia pale kwa moto, utaingia?
Ai, siwezi kuingia.
Haya, hama na mapema hivyo, anakuzuia usisilimu, anakubakisha kwenye moto. Kwa hivyo mimi nakushauri usilimu, uhame.
Sikatai, nakula.
Haukatai. Hebu Waislamu kwanza tuko wangapi? Nione mkono juu. Danganya ukachoma, wanakupiga roho pasi ili uelekee jahannam. Yesu hafai kuitwa Mungu. Sema bismi, maneno mawili tuwe Muislamu. Sema bismi
Bismi la Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na nakiri ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Basi umekuwa Muislamu. Takbira! Umeona eh?
Ya
Kaka shapu, sasa wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Biashara na kanisa unawacha. Kanisa si nyumba ya Mungu. Hata mama akikuletea shida, mwambie wewe mama, wewe usinipeleka motoni nikiangalia. Mwambie kama unataka nifanye kazi nikusaidie, sawa, niko tayari. Nikununulie mavazi, sawa, niko tayari. Fanya kitu, hata akikulani hiyo laana ikufikii.
Sawa.
Sawa rafiki yangu eh?
Sawa.
Sasa umekuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Nicholas.
Nicholas. Nicholas ni majina ya Kiyahudi, tena damu ya Farao iliyolaaniwa, ndio wanatumia jina Nicholas. Hata kuna president wa Ufaransa ambaye ni Myahudi aliyezaliwa Ufaransa, ni Devoshpa, anaitwa Nicolas Sarkozy. Sawa rafiki yangu, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri.
Sawa.
Hassan, yani mtu mwema. Rashid, yani kiongozi. Salim. Wewe ungependa jina gani zuri la Kiislamu rafiki yangu? Chagua jina zuri safi ambao unajua hili ni langu, nikiitwa mimi naam ndio mimi. Ungependa jina gani zuri?
Isa.
Isa. Takbira! Hey, mashaallah, amechagua jina Isa bin Maryam alayhi salam. Alikuwa mtume wa Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Isa si mchezo huyo nabii. Huyo nabii alikuwa ana huruma kwa wenye huruma na alikuwa mbaya sana kwa wale wakorofi. Wewe unakumbuka kwa Biblia Yesu aliingia kwenye soko yeye peke yake akaunda kikoto, unakumbuka eh?
Kubuka.
Alichapa watu wote akawatoa mbio.
Ndio.
We unaweza enda pale soko la Gikomba wewe peke yako uchape ile watu wote?
Pana.
Hapana. Na kama mtu anaweza saa hii aende Gikomba na atandike watu wote wakimbie, huyo jamaa ana nguvu kiwango gani?
Hayawezi kuwa.
Huyo jamaa lazima ana nguvu. Wewe unaweza piga soko mzima wewe peke yako? Na kama unaweza kuwapiga, ina maana wewe una nini?
Hapana, sio. Nina nguvu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa super power, alikuwa superman, si mtu wa kujilalia lalia tu namna hii. Hapana, alikuwa ndume physical.
Those who believe in Jesus, they have.
Jesus, life in him.
You are right.
Yes.
Okay, you are right.
In another version it says eternal life.
Yes, wait, listen to me. Those who believe in Jesus, they have
They have life in his name.
life in his name.
Yes.
Correct? Do you believe in Jesus?
Yes, I believe.
Are you a Christian?
Yes, I'm a Christian.
Okay, give me the verse in the Bible that Jesus said that Christians will enter paradise.
For example, Luke chapter 23, verse 39.
No, for example, I need the real thing. No, my friend, I don't want an example.
The Bible says, let me read it.
Listen.
I'm answering you.
No. Listen first. I don't want an example. I want the real thing. Give me the fact.
The real thing I'm giving you, just look at here.
Okay.
Luke chapter 23, verse 39.
Okay, right.
Yeah, let me read for you.
Now you are talking.
I'm talking.
Yes.
It says,
Why are you so quiet? Will enter paradise. Islam, mko eh? Yes, even a devil. If you don't have that verse, my friend, go to the nation media. Quran chapter 2 verse 111. Soma haraka.
Inasema, in the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
Inasemaje? Chap chap mtoto, yes.
And they say,
And they say,
yes, none shall enter paradise
Nai, sikia vizuri mtoto wewe. And they say, none shall enter paradise, paradiso, correct?
unless he be a Jew
Unless he be a Jew. Yani Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hawa Mayahudi wanatangaza, wanasema kwamba hamna mtu ataingia peponi bana, unless yule ambaye amekuwa Myahudi kama wao. Continue.
or a Christian.
Or a Christian, even the Christian says so.
These are their own desires.
These their own desires, my friend. You want to enter paradise, but not the word of God that Christians will enter paradise. If you want to enter paradise, you have to become a Muslim. You have to believe in Allah, Islamic monotheism, the oneness of Allah. You'll get eternal life freely. Safi kama bilauri. Sio hapa na nyimbo yako eti Bwana Yesu mimi nimekesha sana ndiyo Mungu wetu. Tuna ibada kama ile kanisani kule, ile ya Kiburuji, ile kanisa ya Kiburuji. Umeona vizuri? Akamdansa. Inna lillahi. Wacheni mchezo nyinyi, mtaenda kuchomwa. Bila kubahatisha bahatisha, tafuta andiko, subiri na kupa maiki, utafute andiko na kuja kwako. Waislamu takbir. Waqala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirin. Wallahi Mwenyezi Mungu anatisha. Katika Suratul Mulk Allah anapigilia msumari mmoja, anasema idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Subhana al-Malik al-Quddus. Allah atawatia motoni makafiri, alafu wakati huo makafiri wanaulizwa kule motoni, nyie mlikuwa mjui kama kuna moto jahannam? Makafiri watasema wallahi Allah, sisi waonyaji walitujia tukawakadhibisha, tuliwadharau, tuliwaona Waislamu Isili wanapoteza wakati wao, tukaona Waislamu hawana mpango, wanayasema si ya kweli. Fakadhabna, tulikadhibisha wenyewe sisi Allah. Waqulna, tukasema sisi, ma nazzala Allahu min shay, hii Qur'ani si kitu. Sisi leo Allah tulisema maneno hayo kweli, hatusemi uongo, tulisema wenyewe kwamba Qur'ani si kitabu chako wala Uislamu sio dini. Allah tulisema sisi, lakini Waislamu walituambia sisi haki. Allah anasema in antum illa fi dalalin, mpo katika upotevu uliokuwa mbaya. Waislamu, sisi Waislamu tuko na jukumu. Jukumu letu Waislamu ni moja. Allah anasema kwenye Qur'ani katika sura Yusuf kumwambia Mtume, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Kutangaza dini ya Allah Islam, kuwafikishia hawa ni jukumu letu sisi Waislamu. Allah Islam anatuangalia sisi. Kweli sio kweli ndugu zangu? Yaani mimi nimesimama hapa Shaaban na wewe Abdul Qadir ama wewe Jailani uliokuwa pale ama wewe Uthmani, wallahi tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ilifika wakati wa kumtangazia Allah. For example, angalia Waislamu. Leo imefanywa dawa hapa, kasilimu mtu pale, nafikiri ni yule pale, sio? Kama Muislamu ndugu yetu kajiunga kwa sababu ya hii dawa tumeifanya. Leo Waislamu tumekaa misikitini, sisi tunakaa misikitini.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.